Okay, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Ni furaha yangu kukutana na wewe mara nyingine tena, ambayo ni muda mrefu na siku mingi hatuwezi kuingiza mafundisho kwenye mtandao, lakini siku ya leo imekuwa siku ya furaha, siku ambayo imependeza tuweze kukutana. Na watu wamekuwa wakiniuliza kwa nini mtumishi wa Mungu, kwa nini mbona tena tupate mafundisho kwenye YouTube. Lakini leo nimepata nafasi hii ili tuweze kuchangia 1 2 3 kwa ajili ya neno la Mungu. Na mimi sitachukua muda wako mwingi sana, nataka tujifunze mambo machache ambayo ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Huu muda mchache ambao tutakuwa nao, tutajifunza tu mambo matatu ambayo huenda itakuwa ni kusudi la Mungu jioni hii, sababu mida hii ni mida ya jioni, lakini inawezekana kwa muda wako ambao utaweza kusikiliza, basi utakuwa ni muda mzuri sana kwako. Basi ni mshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine ambao wanaendelea kutufuatilia. Na amani ya Kristo iendelee kuwa na wewe. Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Bwana Yesu, tunaweka neno hili mikononi mwako. Ulibariki na kulitakasa. Neno lako ndio uzima, neno lako ndio taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Pia nambariki ndugu huyu, mpendwa huyu, dada huyu, mama huyu ambaye anaendelea kutusikiliza wakati huu. Amani yako Bwana Yesu na neema yako ipitayo fahamu za wanadamu iwe juu yake. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Nimekuahidi kwamba tutajifunza mambo matatu, na jambo la kwanza tutajifunza kwamba tutajifunza kumuhusu Yesu katika utawala wake, kumuhusu Yesu, Yesu Kristo Masihi wa Bwana. Kwa hivyo kama tunavyojua na mimi na wewe ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa, Yesu Kristo aliishi duniani, Yesu Kristo aliuawa, na kusudi na lengo lake la yeye kufa hapa duniani ilikuwa ni moja, kutukomboa mimi na wewe, ili siku moja tuweze kupata uzima wa milele. Kwa maana maandiko yanatuambia kwamba ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utapata uzima wa milele. Ninanukuu lile andiko la Yohana 3 mstari wa 16, ndio nasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo unapomwamini Yesu Kristo tayari umekuwa upande wa wale ambao watakaorithi uzima wa milele. Basi nataka tuone vitu vitatu. Kwanza, Yesu Kristo yuko upande wa kuume wa Mungu Baba hadi atakaporudi tena mara ya pili kuja kulinyakua kanisa lake, na atakuja kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hivyo tangu anyakuliwe kwenda mbinguni, maandiko inahakikisha kwamba Yesu Kristo yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na nataka tuone sasa Yesu Kristo, sisi ambao ndio Wakristo tunapoishi hapa chini ya jua, tunamtazama Yesu kama nani? Kwa sababu mpaka leo Yesu anatawala. Mpaka leo, mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Yesu ni mtawala. Kumbuka kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari ule kwanza pale 18, anasema Yesu anasema alipokutana na wanafunzi wake pale kwenye mlima wa Mizeituni, anawaeleza wanafunzi wake kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, alafu akasema enendeni. Kwa hivyo Yesu anayo mamlaka, tena si mamlaka tu ya kawaida, ya mbinguni na duniani. Sasa sisi kama Wakristo tunapomtazama Yesu Kristo, jambo la kwanza ambalo nimekuahidi tutajifunza mambo matatu.
Jambo la kwanza, tunamtazama Yesu kama mwombezi. Tunamtazama Yesu kama mwombezi. Jambo la pili, tunamtazama Yesu kama mtetezi. Na jambo la tatu, tunamtazama Yesu kama mpatanishi. Haya mambo matatu uyashike vema. Jambo la kwanza, tunamtazama Yesu kama mwombezi wetu. Na jambo la pili, tunamtazama Yesu kama mtetezi wetu. Na jambo la tatu, tunamtazama Yesu kama mpatanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumuone Yesu kama mwombezi. Yesu kama mwombezi tunamuona kwenye kitabu cha Waebrania sura 7 mstari wa 25. Kitabu cha Waebrania, Biblia Takatifu, Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 25 anasema hivi. Ninasoma katika jina la Yesu. Anasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. 25 anasema, 25 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Huyu ambaye yuko hai siku zote ili awaombee, ambaye maandiko namzungumuza ni Yesu Kristo. Nilianza mstari wa 24 ndo anasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Ukuhani wa Yesu kwanza, yeye anaishi milele. Ukuhani wake ni ukuhani usioondoka, maana yake ni ukuhani hauna mwisho. Na 25 anasema hivi, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Yeye Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kuokoa wote wanaomjia Mungu kupitia yeye. Na maana yu hai, Yesu Kristo yuko hai siku zote ili awaombee. Kwa hivyo tunaposema Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye yuko hai ili kutuombea. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni moja, ujue kwamba Yesu Kristo ni mwombezi wetu. Anakuombea wewe kila wakati, kila siku. Kwa uthibitisho wa andiko lingine ni Warumi sura ile ya 8 na mstari wake wa 26 hadi 28. Sasa tusome haraka haraka kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8 inasema hivi. 28 anasema, tuanze 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. 28 anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaposema Roho Mtakatifu tunamsema Yesu Kristo. Amen. Tunapomsema Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Ni jambo la kufafanua tu ili watu waweze kuelewa. Hilo tu ni swala la Yesu Kristo anatuombea sisi ambao ndio watakatifu tunaoishi duniani. Kazi yake ni kutuombea huko mbinguni, anatuombea. Na yeye hufanya vitu vyote kwa ajili yetu, kufanya vitu vyote kwa wema. 34 anasema nini? Anasema hivi, ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, Tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sikiliza hili vizuri, mtu wa Mungu. Ni Yesu Kristo ndiye anayetuombea. Ndivyo andiko linahakikisha kwamba ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni Yesu Kristo ndiye anayetuombea. Kwa hivyo tunapokuwa tu wa Kristo, wacha Mungu, tujue kwamba tunaye mwombezi, tujue kwamba tunaye Mungu ambaye ndiye Kristo Yesu, Mungu katika mwili. Ukisema Mungu katika mwili, tunamsema Yesu Kristo. Kwa hivyo nisipende kukuchosha sana, mtu wa Mungu. Tukutane tena kipindi kingine kijacho ambacho tutajifunza kuhusu Kristo ndiye mtetezi wetu. Lakini siku ya leo tuishie hapa kwamba ni Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu. Yeye Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba na kazi yake ni kutuombea. Yeye ni mwombezi wetu. Yeye ni mwombezi wetu. Ndio maana unaweza kuona wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, tufundishe kuomba. Alianza na kuwafundisha kuomba, akawaambia, ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo Yesu alitaka kumaanisha kwamba tunaye Baba ambaye ndiye Mungu na ndiye anashughulika na maisha yetu. Mungu anashughulika na maisha yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa katika huduma yake ya maombi, alikuwa akimuomba Mungu kama Baba. Na Yesu Kristo anapotufundisha sisi kuomba, anataka tuombe Mungu kama Baba yetu. Yeye Mungu ni Baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ni sababu moja. Sababu ya pili, anapotufundisha tuombe Baba yetu uliye mbinguni, anamaanisha hivi: ninyi mlionipokea mimi mmefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tayari ninyi ni wana wa Mungu. Hivyo mnapomuomba Mungu, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu tayari ninyi ni wana. Kwa hivyo sisi, wewe na mwingine ambaye tayari amempokea Kristo na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, tayari ana uwana ndani yake. Yeye ni mtoto wa Mungu. Amezaliwa si kwa mwili, bali amezaliwa kwa roho. Kwa hivyo una kila haki ya kupokea kila ambacho unakihitaji kutoka kwa Bwana. Na tuko na mwombezi mkubwa sana, mwombezi wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo. Tunaweza tusijibiwe kwa madhaifu ya miili yetu, kwa madhaifu yetu kama wanadamu, lakini Yesu akisimama katikati yetu, Yesu akisimama kati yako na Mungu, mahitaji yako yanakwenda kujibiwa. Na Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Amani ya Kristo iwe na wewe, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana.